Mataifa yote yanakufahamu
Yes. Ndio Baba. Yes.
kuwa wewe ni Bwana usiyeshindwa, na kabila zote za dunia hii zinakujua ya kwamba kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yes, yes. Ndio Baba.
Mataifa yote Bwana yanakujua wewe.
Usengwile, oh usengwile, oh usengwile, Yesu usengwile. Usengwile, oh usengwile, oh usengwile, Yesu usengwile. Wangoni, wangoni mwambie Bwana, usengwile, usengwile, usengwile Yesu, usengwile, usengwile, oh, oh, oh. Wangoni tumwambie usengwile, usengwile Yesu, oh, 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 oh. Usengwile.
Bwana Yesu asifiwe. Ni raha sana jamani, ni raha sana tukiwepo uweponi mwa Bwana. Nawakaribisha kwa ajili ya ushuhuda ndugu zetu jana ambao Mungu amewatembelea. Unajisikia kushuhudia, lakini sio lazima iwe jana hapa, hata mahali popote pale ambapo ulikuwepo, lakini ukaona matendo makuu ya Mungu, tunakukaribisha kushuhudia. Karibuni sana, karibuni sana. Haleluya, karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Brigita Aule. Mimi na historia ndefu kidogo, lakini msinichoke. Nilianza kusikia mambo ya marathon ya Dakole nikiwa niko Chalinze, nikiwa sina kazi, nikiwa nategemea tu watu yani. Lakini na rafiki yangu akaniambia anza marathon, ukianza marathon Mungu anajibu. Lakini sikuamini kabisa. Yaani mimi nisali tu kwa afu ajibu bila kuwekewa mkono. Lakini cha kushangaza nikaanza marathon. Nilivyoanza tu ile marathon, kuna vitu tulikuwa tunadhulumiwa na anko yetu, mama yetu alikufa, kuna vitu aliviacha anko yetu akawa anavizuia. Lakini cha ajabu naanza tu ile marathon 1 ile vikaanza kufunguka wenyewe kwa wenyewe, akaanza kusalitiana, vitu vyetu tukavipokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia na kubwa zaidi cha ajabu, yani bila kutegemea, sikujua ninafanya nini, nikapata hela nikanunua mashamba eka 100 ziko hapa Mchangimbole. Nilipomaliza hapo nimenunua, hata nimenunua mashamba lakini sina hela, nafanyaje sasa mambo ya mashamba? Niko kwenye hiyo marathon nikiwa namwambia Dakole, nimefikia hapa, nimefikia hapa, nimefikia hapa. Saa nyingine ndo akujibu, najua ubize wake, lakini namshukuru Mungu nilipopata yale mashamba bila kushangaa, yani bila maelezo kwamba ninapataje pataje hii hela, nikashangaa nimepata hela, nimenunua mashine chainsaw ikanitoa Chalinze, ndio maana leo niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata hivyo bado, yani hata hivi simu sina, hata sijui kinachoendelea kwa mitandaoni. Cha ajabu jana rafiki yangu ananiambia, wewe Kole yuko Songea mfate, yani nilikotoka mbio mbio mbio, yani nije nimuone hata kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Namshukuru Mungu sana, maisha yangu nayaona, yani najua kushika na mimi hela yangu, najua kuimiliki na mimi hela yangu toka nijue Kole na marathon. Nimejua kujitegemea, namshukuru sana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuambia kwamba ataturejea vitu vyetu vyote vilivyoliwa na nzige na madu, yani vyote. Kama wewe ni shuleni unaona masomo hayaendi, nzige wanatafuna, lakini Yesu anatuambia ataturejeshea. Kwenye familia kila kilichopotea cha kwetu Mungu anaturejeshea. Tunashukuru dada kwa ushuhuda mzuri. Karibuni kwa ushuhuda jamani. Karibuni. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mwalimu Feliciana Aule, nafundisha shule moja kijijini huko Mputa. Mimi nilianzia kazi Masasi, nafikiri wengi tunakufahamu na ugumu wa maisha ya kule. Wakati naanza kazi, nafikiri babangu alikuwa ameshatangulia mbele za haki, mamangu mzazi alikuwepo, anakaa kule Mputa, lakini hali ya afya yake haikuwa nzuri.
Basi akiwa anaumwa nilikuwa najaribu kuomba uhamisho, yani nitoke kule angalau nije hata Namtumbo sijui wapi nikae, at least niwe karibu na mamangu. Nilishindwa kabisa. Baadaye nikasema Mungu basi hata kusogea tu nisogee. Kweli Mungu alinisikia, nikasogea nikafika Tunduru. Nikiwa Tunduru bado nilikuwa sina amani. Na nafundisha lakini nawaambia wenzangu, jamani, mimi nahisi hapa bado sijafika. Kila nikijaribu kuomba uhamisho naambiwa haiwezekani, tafuta mtu wa kubadilishana naye. Na kama tunavyojua saa hizi unamtoa nani Songea au Namtumbo umpeleke Tunduru ni ngumu. Nikasema Mungu, nahitaji kuhama, dhamira yangu yani hainiruhusu kabisa. Siku moja nikiwa nimelala tu hivi nikapata tuwazo, najua sio kwa uwezo wangu, hebu nenda kamuone katibu tawala wa mkoa. Nikafunga safari moja kwa moja, simfahamu hanifahamu. Nikafika pale nikamueleza shida yangu, mara moja akanikubalia, lakini shetani akasema bado, akamsahaulisha. Alipomsahaulisha miezi 6 ilipita, nikasema Mungu, mbona bado nazidi kuteseka, yule baba amesahau kabisa. Baada ya wiki moja akanipigia simu, mama samahani, nilisahau kabisa na kazi nyingi, kwa hiyo wiki hii barua yako itafika. Kweli wiki ile ile barua ilifika pale Tunduru. Ilipofika Tunduru bado shetani akawa amepitia kwa afisa elimu. Afisa elimu akasema haiwezekani, umeghushi, narudisha barua yako. Nikaambia sawa. Wakati naamini ni Mungu mwenyewe ndiye aliyetenda, nikawa sina wasiwasi na ujasiri wote. Naambia watu jamani, mimi safari nahama na kwenda Namtumbo. Basi afisa elimu alirudisha barua mkoani, lakini kilichomkuta Mungu mwenyewe anajua. Yani alifokewa, na baada ya kufokewa siku hiyo hiyo akaniita, akaniambia uhamisho wako tayari, faili lako limeanza kutembea. Nikasema Mungu nipiganie ndani ya wiki niweze kuondoka, na kweli niliondoka, na leo nasema haleluya, fanya kazi katika Mtumbo. Na lengo langu ilikuwa ni kwenda kufanya kazi pale nyumbani baada ya mama kufariki, na hivi ninavyosema natokea ndani ya nyumba mangu. Mungu ni mwema. Amina.
Amina mama, ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hey. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mwambie kwa sauti ya chini, tumwambie Bwana usiyeshindwa Bwana. Paza sauti, mwambie Bwana usiyeshindwa. Hey! Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Imba kwa ujasiri, imba kwa ujasiri. Nina imani na wewe Bwana usiyeshindwa. Fumba macho yako, fumba macho yako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana usiyeshindwa, usiyeshindwa Yahweh. Mwambie Bwana, mwambie Bwana usiyeshindwa. Hey, hey, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mwambie Bwana usiyeshindwa, usiyeshindwa.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu, hey, usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu, yeah, usiye. Tumwambie mataifa kwa pamoja.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni
Hata Tanzania tunakufahamu. Hey, peke yako Bwana. Imba kwa ujasiri, imba kwa ujasiri. Hey. Mataifa yote, mataifa yote
yanakufahamu kuwa wewe ni
kuwa wewe, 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 wewe Bwana. Inua mikono juu, mataifa yote, inua mikono juu,
mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu
Robobo sakara baba.
usiyeshindwa.
Mataifa,
Mataifa yote
oh, oh, oh,
yanakufahamu kuwa wewe ni
kuwa wewe, kuwa wewe, kuwa wewe Bwana. Tena mataifa
mataifa yote
wanakufahamu
wanakufahamu kuwa wewe ni
kuwa wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Simwambie usiyeshindwa.
yanakufahamu ya kuwa wewe ni Mungu.
Oh.
Amen. Unaweza kukaa uweponi mwa Bwana. Amen. Neno ambalo ameliachilia kwa ajili yako leo, somo aliloliachilia maalum kwa ajili yako leo, mwana Ruvuma, kwa sababu anajua kila aliyekuja mahali hapa. Lina kichwa kinasema kusudi, purpose. Kusudi, purpose. Kusudi, purpose. Ni nini? Kusudi ni nini? Kusudi ni kitu gani? Kila mmoja sikiliza kwa makini mno, kwa sababu kila mmoja yuko duniani kwa sababu ya kusudi. Kila mtu anatakiwa avuke hapa. Kila nafsi inatakiwa ivuke hapa. Kusudi ni kitu gani? Kusudi ni neema ambayo kila mmoja ameachiliwa. Kila mmoja anayeishi ameachiliwa, ambayo ni ya tofauti kwa kila mtu. Imeachiliwa maalum kwa ajili ya kila aliyeachiliwa kuishi, ili atimize kile anachopaswa kufanya duniani kwa mapenzi ya Mungu. Ninarudia tena, ni neema Kusudi ni neema ambayo ni ya tofauti kwa kila mmoja aliyeachiliwa kuishi, ambayo anapaswa kuitimiliza wakati wa maisha yake hapa duniani ili aweze kuishi kwa mapenzi ya Mungu. Ni neema ya tofauti, kila mmoja anayo neema tofauti. Kuna neema tofauti tofauti kwa kila mmoja. Hiyo neema ndiyo iliyomleta duniani. Hicho kitu ndicho kilichomleta duniani. Kwa nini yuko duniani? Yuko duniani kwa sababu maalum. Mungu amemleta duniani kwa sababu maalum. Na ndiyo neema ambayo kila mmoja anayo, ambayo ni tofauti kwa kila mmoja. Kwa hiyo kusudi ni neema ambayo ni tofauti kwa kila mmoja aliyeachiliwa kuishi duniani, ili aweze kutimiliza kile anachopaswa kufanya akiwa duniani kwa mapenzi ya Mungu. Wakorinto wa kwanza 12, kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 6. Kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 12 mstari wa 4, 5 na 6. Kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 12 mstari wa 4, 5 na 6. Kuna watu hawana Biblia. Kwa nini hauna Biblia na wewe unajiita ni Mkristo? Kama hauna Biblia, hakikisha unatafuta Biblia. Unaliishije neno lake kama haulijui? Kila mmoja lazima awe na Biblia. Kitabu cha kwanza cha Wakorinto 12:4, 5, 6 kinasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule yule azitendaye kazi zote katika wote. Ninarudia tena. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Ana maana gani? Mungu ni mmoja yule yule, lakini kuna neema tofauti kwa kila mmoja ambayo Mungu ameiachilia kwa kila mmoja kwa ajili yake yeye mwenyewe. Kwa ajili yake yeye mwenyewe. Karama tofauti, kutenda kazi tofauti, makusudi tofauti. Kila mmoja yuko duniani kwa kusudi maalum. Hakuna ambaye amekuja duniani kwa bahati mbaya. Kila mmoja ana kusudi la kuliishi. Kama tuko watu 100, kuna makusudi 100 yako sehemu. Kuna kusudi sehemu limeandikwa jina lako. Kuna kusudi sehemu limeandikwa jina lako. Kwa nini uko duniani? Kwa nini uko duniani? Na Mungu ameachilia makusudi kwa sababu zake yeye mwenyewe. Hayo makusudi ni kwa ajili yake yeye mwenyewe, kufikisha habari njema ya Kristo katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. Wafilipi 2:13.
Inasema Wafilipi 2:13, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Ninarudia, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Hakuna aliyekuja duniani aje ale, anywe, afe. That will be a waste of resource. Atakuwa amekuja kwa hasara. Kila mmoja amekuja duniani kwa kusudi maalum. Na kusudi huwa linaanza kwanza, mtu anafuatia. Mungu anaangalia, ninahitaji mtu kwa ajili ya kuwalisha kondoo zangu, ya kulihubiri neno lake. Nitamleta nani? Ni nani nimpeleke duniani? Au ni kina nani niwapeleke duniani kwa sababu hiyo? Anawaza, aha, Agnes. Kusudi limeanza, Agnes anafuatia. Agnes, Mungu wakati anamuumba, ndio maana anasema before I formed you, I knew you. Kabla sijakuumba nalikujua. Kwa nini alikujua? Alikujua ninakuleta duniani kwa sababu gani? Anaangalia, nina yatima wangu duniani, nimpeleke nani kwa sababu ya yatima wangu? Aha, Rachel. Anajua kuna kusudi, anamleta Rachel kwa ajili ya kusudi. Anaangalia, ninahitaji mtu wa kuhudumia wajane wangu, ninahitaji mtu wa kuganga watu mioyo, ninahitaji mtu wa kuombea wagonjwa, nimpeleke nani? Hapo ndipo anapokuja mtu sasa. Aha, ninampeleka Ana kwa ajili ya wagonjwa wangu. Kusudi linaanza, mtu anafuata. Ndivyo ilivyotokea kwako, kwa kila mmoja. Kabla hajakuumba alijua wewe unakuja duniani kufanya nini. Hakuna ambaye amekuja kwa hasara. Kila mmoja Mungu aliona kuna kusudi la kutimiliza duniani, ndiyo maana akaja. Swali la msingi, unalijua kusudi lako? Unaliishi? Unatembea kwenye kusudi lako? Au mpaka saa hizi unatembea kwa hasara? Pamoja na umri uliokuwa nao mpaka saa hizi inawezekana umetembea kwa hasara. Mpaka hapo ulipofika inawezekana umetembea kwa hasara. Mungu amekuleta uje kufanya kitu fulani, bado unahangaika kwenye kitu kingine cha Mungu, inawezekana hukijui kwa kukosa utayari. Kwa sababu hakuna sababu, hakuna justification, hakuna kujitetea kwa nini haujui kusudi. Tutaelewana ninavyoendelea mbele. Unaliishi kusudi lako? Zaburi 139:16. Zaburi 139:16. Inasema, macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote, pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote, pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Anamaanisha nini? Mungu kabla ya kukuumba tayari alishaandika mpaka mwisho wako.
Anajua mpaka utakapoishia. Na anajua kwa nini alikuleta duniani. Ina maana aliandika mwisho kabla ya mwanzo. Alianza kutengeneza mwisho kabla hajakuumba. Tayari alishajua unazaliwa, mwisho wako ni pale, na anakuleta kwa sababu gani. Tayari anajua utakufa lini na umezaliwa lini, unapita wapi, unatakiwa upite wapi. Tayari zilishaandikwa tarehe zako zote za maisha yako duniani. Amen. Na alijua anakuleta kwa sababu gani duniani. Yeremia 1:5. Yeremia 1:5 inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nataka usome hicho kipengele tu. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Alikujua kabla haujaja duniani. Alijua wewe unakuja kufanya nini duniani. Alikuleta kwa sababu maalum. Sasa je, hapo ulipo unatembea kwenye mapenzi ya Mungu? Unafanya kusudi lililokuleta duniani? Unafanya kile ambacho Mungu anataka ufanye? Sasa wengi sana, wengi sana wanatembea nje ya makusudi yao. Wengi sana wanatembea nje ya makusudi yao. Wengi sana, wengi mno. Na hii ni kwa sababu ya kukamatwa ufahamu. Ufahamu. Kwa nini ulijua kusudi lako mpaka leo? Angalia ufahamu wako. Hii ni kwa sababu ya kukamatwa ufahamu. Ufahamu juu ya neno la Mungu. Ufahamu juu ya mafundisho ambayo Mungu anaachilia kwa ajili yao. Ufahamu umekamatwa. Watu hawataki kuelewa mafundisho ya Mungu, hawataki kusoma neno, wanachukulia mafundisho ya Mungu kawaida, hawataki kufungua fahamu zao, hawana utayari. Hapo nimeongelea utayari, nimeongelea ufahamu. Utayari unatoka kwako mwenyewe. Utayari unatakiwa utoke kwako wewe mwenyewe. Kuna sehemu ambazo Mungu anatakiwa kufanya, kuna sehemu ambazo wewe mwenyewe unatakiwa kufanya. Uko tayari? Mungu anaangalia utayari. Utayari, availability. Uko tayari? Are you ready? Utayari. Unapokosa utayari ni kwamba unakaidi kitu. Unakaidi kitu. Na tena anasema wengi wanaona wako sawa tu. Unatembea kwa sababu unakula. Leo asubuhi umepata breakfast, una stock ya chakula kule nyumbani, store imejaa stock hata ya mwezi mzima. Unafanya kazi, unaamka asubuhi, unaenda kazini, unafanya biashara, unaamka, unaenda kwenye biashara, unarudi, maisha yanaenda. Unaona kawaida. Unaona ni sawa. Lakini sivyo Mungu anavyotaka upite. Siko ambako Mungu anataka upite. Yamkini inawezekana labda una pesa, wewe ni tajiri, unajiona umefika, lakini kumbe uko nje ya mstari na unaona kawaida, wala hujataka kujua Mungu amekuleta duniani kwa sababu gani. Unatakiwa ndani yako uugue, uwe na utayari, utake kujua Mungu amekuleta kwa sababu gani. Mungu amekuleta ufanye hicho unachokifanya. Mungu amekuleta ufanye hicho unachokifanya.
Sasa wengi wanaona wako sawa, wako nje ya kusudi la Mungu, lakini wanaona wako sawa. Mauti wengine zinawakuta wakiwa nje ya kusudi la Mungu. Hao ndio tunasema wamekufa kwa hasara. Umempa Mungu hasara. Umempa Mungu hasara. Umekufa na vitendea kazi alivyoweka ndani yako. Kila mmoja anavyovitendea kazi ndani yake ambavyo ni kwa ajili ya kutimiliza kusudi lake. Hizo ndio zetu tunasema neema. Neema. Ndio maana mwingine unashangaa akienda kimwombea mgonjwa anapona. Hivyo ndio tunaviita vitendea kazi. Kama Mungu amemleta duniani kwa ajili ya kuombea wagonjwa, uwe na uhakika anamwekea vitendea kazi kwa ajili ya kazi yake. Nawatolea mfano rahisi. Mungu amekuleta kwa ajili ya kuganga mioyo ya watu. Uwe na uhakika anakuwekea vitendea kazi ndani yako kwa ajili ya hilo kusudi alilokuletea. Sasa ukifa kwa hasara, Mungu amekuwekea vitendea kazi vya kuponya wagonjwa. Wewe uko bize na mambo yako, uko bize kwenye biashara zako, uko bize kule ulikoajiriwa, uko bize na mambo yako, yamkini nyumbani kwenye ndoa yako, wagonjwa wanakufa, utadaiwa. Vitendea kazi, wagonjwa wanakufa kwa wewe kwenda kuwawekea mkono. Vitendea kazi vilivyokuwa ndani yako ni vimewekwa ndani yako, ukienda ukiweka mkono mgonjwa anapona. Unatembea navyo huko bize, sijui yamkini ni bank teller, unahesabu pesa. Wakati huo mkono Mungu ameweka kwa ajili ya kuponya wagonjwa. Wewe uko benki unahesabu pesa. Ndani una vitendea kazi vya kuponya wagonjwa. Wengine wako ICU wanasubiri mkono wako, ukiwabandika wanapona. Ukiwaambia pona kwa jina la Yesu wanapona. Mkono wako umebeba vitendea kazi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wewe uko busy benki unahesabu pesa as a bank teller or whatever. Kuna mtu ananielewa? Umeletwa duniani kufanya nini? Hapo ulipo ndipo Mungu anataka uwe. Matokeo yake ukifa wewe unakufa kwa hasara. Mungu amekuwekea treasures ndani yako, zinaenda kuzikwa unused. Tena unused, zimeondoka na wagonjwa ambao Mungu alitaka wawekee mkono wapone. Wewe ume waste time kule benki. Nimewatolea mfano tu rahisi, kila mtu ajikague mwenyewe. Maisha yako yote yalikuwa ya hasara. Hasara. Imagine Mungu anakuambia kafanye 1, 2, 3. Wewe uko busy unafanya 4, 5, 6. Hasara. Tena angalia huyu ambaye anaambiwa, anawaambia wengine kazi yao ni kuwaombea tu wagonjwa, au kazi yao ni kuomba, intercessors wanaomba tu labda kuombea kazi za Mungu. Lakini angalia kitu anachoomba, mume. Angalia vitu anavyoomba, kazi. Yaani ukimwambia maombi ya mume atafunga hata tatu kavu. Asikie huko kuna grupu jamani, kuna maombi ya kuombea mume ya kufunga siku 100, atakimbia. Kwa sababu amesikia ni maombi ya mume. Lakini mwambie ni maombi ya kuombea wagonjwa. And be honest yourself. Single ladies wako huku, nawapenda sana, waga sisikii raha kutokuwataja. Ukiambiwa kuna grupu inaanzishwa ya kuombea wagonjwa, kuna kufunga siku 100. Be honest, nani anaweza kakimbilia hiyo group? Betila, nakuona unakoa, hem nyoosha mkono au shusha chini. Ukisikia kuna group, sasa nawauliza single ladies, kuna mtumishi ana upako kweli kweli.
Hayo maombi ukiomba 100%, chance ni 95% ya kupata mume. Kuna kufunga siku 100. Wangapi wataenda? Wewe nyoosha tu. You see? Yaani ninamaanisha hivi. Ngoja niwaache single ladies, nije kwenye the wives. Wake walioolewa. Wengine wako busy wanaomba kwa ajili ya mchepuko wa mume. Na wataniaga kule da, nawaambia, yani nikisemaga haya simama uombe, omba sasa kwa ajili ya nchi ya Tanzania, mtu anasimama kama hataki. Anaona kuna watu maalum wa kuombea Tanzania, sio yeye. Kuna special people. Lakini ikitokea niseme haya sasa, wale wake wale ambao wana michepuko, simama omba. Kila mtu atasimama, atafute kona yake, aanze kushakarabasika shatata, atume na mishale kwa yule mchepuko, alipue, ninamlipua kwa damu ya Yesu na fire juu, kwa sababu ni mchepuko. Yaani uko busy na mambo yako. Sasa kukosa ufahamu ni kuwa busy kupambana na mchepuko wa mume wako. Huwa nawaambia mmepewa silaha sahihi. Kama ni bunduki unayo, ina risasi, lakini you are fighting the wrong enemy. Wewe uko busy unapigana na mchepuko. Ukimshuti mmoja ya yule mchepuko mmoja akaanguka, anachomoka mwingine. Si ndivyo ilivyo? Kwani mnapambana nao wangapi? Mpaka sasa hizi umepambana nao wangapi? Ukifanikiwa kumtoa mmoja unashangaa, huyu Agnes alishaenda, huyu Ana tena anatoka wapi? Unapambana na Ana, huyu Amina naye tena. Unajikuta mpaka una rest in peace kwa kupambana na michepuko. Mwisho bunduki uliopewa risasi zinaisha. Baadaye ya kupambana na the right enemy. Sasa kuwa na ufahamu wa kimungu ni kujua kwamba vita yoyote anayopigana ni Mungu. Kama Mungu ametaka ufanye kusudi lake la kuwaombea watu fulani, chochote kile, wewe stick pale. Sio kama kuna mtu ananielewa? Yaani wewe kazana pale. Ukikazana pale, michepuko, sijui nani, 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 nani. Ukikazana na Mungu, hivyo vitu vyote anamaliza yeye peke yake. Amen. Hallelujah. Wengine wanapata na vidonda vya tumbo na BP na pressure kwa sababu ya michepuko. Hatembei kwenye mapenzi ya Mungu, yuko busy kupambana na michepuko. Hafanyi kusudi la Mungu. Maisha yake yeye ni michepuko. Anatembea hana utulivu, anawaza tu mume, anawaza ndoa. Mwisho anakufa kwa hasara. Anakufa kwa hasara. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yako ambavyo ni special, hakuna mwingine anavyo. Unavifanyia kazi au vimejaa vumbi? Hizo treasures unazifanyia kazi au zimejaa vumbi? Unatembea ujijui vile vitu alivyoweka Mungu ndani yako. Unatembea huvijui. Ni hatari sana kutotembea kwenye mapenzi ya Mungu. Kama unatembea nje ya mapenzi ya Mungu, unaishi kwa neema.
Yaani Mungu amekuhurumia. Neema ni nafasi ya upendeleo ambayo hukustahili. Neema ni nafasi ya upendeleo ambayo hukustahili. Kuna wengine wanakosa, Mungu hawajibu kwa sababu wako nje ya kusudi. Kuna mtu anahangaika kuomba kitu hapa saizi ni mwaka wa 10, 12, 20, kitu hicho hicho kimoja, na analalamika Mungu amjibu, bila kujua Mungu ajibu kwa sababu uko nje ya kusudi, uko nje ya mapenzi ya Mungu. Kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Hii ni barabara A. Hii barabara ndiyo Mungu anayotaka upite. Hii tunaita barabara ya kusudi la Mungu. Kwenye hii barabara Mungu atapanga kila unachokihitaji, sio kila unachokitaka. Kuna tofauti. Not what you want, what you need. Unachokitaka unakitaka kwa tamaa zako mwenyewe. Unachokihitaji Mungu anajua unahitaji kwa sababu ya kutimiliza kusudi lake. Hiyo ndio interest ya Mungu. Interest ya Mungu kuleta duniani ili ufanye mapenzi yake. Kwa hiyo kile anachoona unahitaji kwa ajili ya mapenzi yake ndicho atakachoweka kwenye hii barabara A. Akiona unahitaji gari ataweka hapo, nyumba, mume, mke, watoto. Vingine nini mnamsumbuaga navyo Mungu? Kazi. Sasa ya kwake unaifanya, atapanga hapo. Nini kinatokea wakati unafanya kusudi la Mungu? Wakati unafanya kusudi la Mungu, unatembea kwenye hii barabara A. Amen. Wakati unatembea kwenye hii barabara, nimesema Mungu anapanga according to his will. Au mpangii Mungu kwanza, Mungu anza na mume. Ngoja nihamie hapa, hapa naona kuna hii ndio ile barabara yetu A. Au mwambie Mungu ninaomba anza na mume. Hawa ndo wale single ladies desperate. Au Mungu anza kwanza na gari. Yeye ndo anajua aanze na nini. Yeye ndo anajua yamkini utembee mpaka kule mwisho ndo akupe vile vitu anavyoona unahitaji. Anavipanga. Ninawatolea mfano labda gari, nyumba, ndoa, chochote. Wakati unafanya mapenzi ya Mungu, unatembea kwenye hii barabara. Amen. Ukiwa unatembea kwenye hii barabara, kama hapa kulikuwa na gari ameipanga hapa, unashangaa umeshapata gari. Unaendelea kutembea. Kutembea ni kwamba unayafanya mapenzi ya Mungu. Kama mimi hapa sasa hivi nayafanya mapenzi ya Mungu. Amen. Ina maana ninatembea kwenye hii barabara. Amen. Lakini sijawahi kuomba Mungu ninaomba gorofa. Mungu ninaomba. Ninajua vile ambavyo Mungu anaona ninavihitaji viko kwenye hii barabara. Amen. Unatembea kufanya kusudi lako, mume wako huyu hapa. Single ladies, tumeelewana vizuri? Mume wako unampata wakati unafanya kusudi la Mungu. Haleluya. Vingine vyote ambavyo Mungu anaona unahitaji, vile ambavyo unataka, anaweza akakupa bonus kwa sababu tu unafanya mapenzi yake. Amen. Kwa hiyo vyote ambavyo unahitaji viko hapa. Sasa kuna hii barabara. Hii inaita barabara B. Mungu barabara anayojua ni hii hapa A. Sasa wengi wako kwenye hii barabara. Hii barabara Mungu haitambui. Anayejua hii barabara ni shetani. Tena ana take control. Imejaa majuto, imejaa stress, imejaa vyote vibaya ambavyo unavijua. Imejaa zile messages zilizojaa kwenye inbox yangu, zile mimi relationship Mtumishi, relationship. Relationship. Mbona maboyfriend wanakuja wanaondoka? Relationship ni wako kwenye hii barabara. Shetani anapanda vya kwake kama vile Mungu alivyoweka vya kwake kule. Tena alivyo mjanja, anaweza akakudanganya akakuwekea hapo na kagari. Kwa sababu umekosa ufahamu, unajua ili limetoka kwa Mungu. Kumbe ni shetani anakudanganya danganya. Unatembea kwa sababu umekosa ufahamu, unakutana na yule mume, wale single ladies aliyetoka kwa shetani. Wapo. Unafikiri waume wote wametoka kwa Mungu? Kama Mungu alivyokuwa na watu wake, shetani ana watu wake. Na kwa sababu you are desperate, I am 25 years, I am 27, I am 30. Wale wa 32 wakija ndo utaonea huruma. Wale wa 35 akija utamuonea huruma. Mtumishi mimi, yani kama anakuja na break. Mtumishi ndoa. Mmoja akaja akaniambia nina miaka 38. Leo ndo nimekuja nimeshtuka. Kumbe sijaolewa. Nimejua nilikuwa busy kutafuta hela mpaka mambo yananipita. Kwa hiyo amekuja amepanic. Mbona wenzangu wote wameshaolewa? Sasa yule mume kwa sababu ya desperation na haufanyi kusudi la Mungu, shetani anaona desperation yako. Jana niliwaambia na zile sifa za mume mnayemtaka, nazoandikaga zile za tall, handsome, black, anaendesha Prado. Mwingine akaniambia aliandika pastor. Shetani anaona kuomba kwenye hamuombi. Unaandika hiyo list unaiweka katikati pale ya Biblia, chwap. Biblia iko chini ya mto. Tena ulipewa zawadi labda hiyo Biblia mpya, kusoma husomi. Halafu shetani ameshakaona, aha, tall, handsome, black, ana Prado, ana pesa, smart, anamweka tu hapo kwake. Na wewe hauko kwenye barabara ya Mungu. Nimewambia Mungu hayuko kwenye hii barabara. Unatembea unakutana na tall, handsome, black, yuko kwenye Prado, smart. Utasemaje? Haleluya, Mungu amejibu. Tena utaanza wewe kujipeleka bila kujua ni mtego wa shetani. Kisha ingia ndio umeshakwisha. Kwa nini? Hauko kwenye kusudi. Mume wako yuko hapa. Sasa shida inaweza ikawa huyu mume aliyekuwa hapa ni short. Na wewe umeshaona mimi msitaki kuzaa watoto wafupi kina Betila hao. Mimi mwenyewe mfupi. Hizo sababu za kidunia hizo. Biblia imeandika wapi lazima mume awe mrefu amzidi mke kidogo urefu? Mungu anaweza akakuonea huruma akasema mwanangu anapotea, ngoja nimletee wa kwake. Ukikutana na yule short, wametokea wote kwa wakati mmoja, na yule tall and handsome and black, wote wamekuja kwa wakati mmoja, utachagua yupi? Kwa nini? Kwanza hauna ufahamu na unatembea nje ya mapenzi ya Mungu. Amen. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Very simple. Huyu ataingia kwenye ndoa, akifika mwezi wa kwanza wa pili ndio wao wanaokuja sasa. Mimi 1 2 3. Ndoa inawaka moto. Kuna watu wameingia kwenye ndoa kwa namna hiyo. Wengi tu. Wengi sana. Kwa sababu wako nje ya kusudi la Mungu. Unatembea kwenye kusudi lako. Unayafanya mapenzi ya Mungu.
Yeyote anayetembea kwenye kusudi la Mungu anafanya mapenzi ya Mungu. Huyo atakuwa kipenzi cha Mungu, kwa sababu uko kwenye mpango wa Mungu, unafanya kile Mungu anachotaka ufanye, unafuata yote ambayo Mungu anataka ufanye. Na ukiwa hivyo ni kwamba Yesu yuko ndani yako, unamkubali Yesu, Roho Mtakatifu anakuongoza kwenye hiyo barabara wakati unatembea. Nimesema ni hatari sana kutotembea kwenye mapenzi ya Mungu. Yuko dada mmoja alinitumia ujumbe kule Dar. Nina miaka 17 kwenye ndoa, sina mtoto. Na mwezi uliopita nimetolewa kizazi. Miaka 17 kwenye ndoa, sina mtoto na nimetolewa kizazi. Hiyo message ilinipa huzuni. Nikasema ngoja niulize shida ni nini? Nikamuuliza baba shida ni nini? Akasema, nikisema baba anamaanisha Mungu. Akasema hajasimama kwenye kusudi. Full stop. Full stop inamaanisha hata ugaregare, ufunge kavu siku 40, hata ufanyeje, hajasimama kwenye kusudi. Inamaanisha nini? Sio kwamba Mungu ndo aliyemfanya kizazi kitolewe. Mungu ameondoa uso wake. Amen. Mungu akishaondoa uso wake kwako, nini kinatokea? Shetani anakuchezea kama mpira wa danadana. Huko kwenye ile barabara pale. Atakuconfuse, akuweke upside down, akulaze hivi, akupeleke hivi. Hauna ulinzi. Hajasimama kwenye kusudi. Nikamwambia yule mama, akanijibu, akaniambia, mtumishi, unachosema ni kweli. Mimi ninajua kabisa nimeitwa, lakini pasta wangu kila nikimpigia simu yuko busy. Au ananiambia nitakupigia baadaye, saa hizi niko busy. Ninajaribu kumtafuta aniongoze, anisaidie, simpati. Kwani aliyekupa hilo kusudi ni pasta au Mungu? Kwa nini unapitia via pasta? Kwa nini unapitia via pasta? Ona sasa, imemkosti nini? Nataka uone how serious this is. Usichukulie kawaida. Wengine hamjibiwi maombi yenu kwa sababu mko nje ya kusudi la Mungu. Mungu anakuambia fanya A, unafanya B. Mwingine akaja tena. Nina miaka 8, nimegraduate, ana degree ya nini sijui. Tangia nimegraduate sijawahi kupata kazi. Nime apply, you can calculate miaka 8 huyu ametuma application ngapi? Anasema tangia amemaliza chuo ana apply tu, hajawahi kuitwa hata sehemu moja kwa interview. Kuitwa tu. Acha ile kwamba umeitwa umepata kazi, yani ile kuitwa kwa interview hajawahi. 8 years, miaka 8. Miaka 8. Mume wangu Ni mlevi, anakunywa pombe kila siku, anarudi siku nyingine. Yaani akiondoka asubuhi anarudi kuanzia saa 6, 7, 8, 9. Kalewa. Mambo hayaendi nyumbani. Anaongea hivyo, Roho Mtakatifu ananiambia hana pepo, hajalogwa, wala usimwombee. Anapigwa na wito na anajua. Ndio maana nimekuambia kama unataka kujua kusudi la Mungu, hujataka tu kujua. Ni wewe ambaye unasema silijui kusudi la Mungu, hujataka. Na anajua. Nikamuuliza yule binti, akaniambia kweli, karibia mara tatu nimeshaikuota, natakiwa niombee wa mama ambao hawashiki mimba tasa. Ehe, kwa nini hauombei? Nitaanzia wapi mtumishi? Mbona sababu mnazotoaga? Nitaanzia wapi? Sasa kuna wamama kama huyu nimemsema ana miaka 17 hana mtoto. Wamama wanatafuta watoto tasa. Mungu amekuwekea kwenye mkono wako vitendea kazi. Sio kama kuna mtu ananielewa. Amekuequip mkono wako huu ni malighafi tayari, kuna treasures. Ukienda ukamshika ule mama anayetafuta mtoto, anashika mimba. Wewe uko busy, mkono wako unafanya, unaandika application. Application after application. Kwa nini Mungu akupe kazi? Why? Wakati anakuambia fanya hiki ufanye. Simple tu. Uko nyumbani kwenu na baba yako anakuambia nenda kafyeke pale nje. Unakataa. Unaenda kufanya mambo yako mengine. Kesho utakuwa na ujasiri wa kurudi kumwambia baba, naomba hela, nimeona viatu vizuri. Atakupa. Ndivyo hivyo hivyo. Mungu anakutuma, anakupa kazi ufanye. Alafu uko busy unamuomba, unaomba kabisa. Kazi, kazi, kazi. Kwa nini akupe? Nitaanzia wapi? Anasema nitaanzaje anzaje? Na ukijijua kama mkono wako ni treasure, unatakiwa uwe excited kuwatafuta hao wamama ambao hawashiki mimba, ili umwekee tu mkono ashike mimba. Lakini mkono wako umejaa vumbi. Zile treasures Mungu alizoweka ndani yako zimejaa vumbi, hazitumiki kwa sababu uko busy na mambo yako. Zingine zimekaa pending, zimekaa pending. Tulikuwa na semina moja kule Dodoma mwaka jana. Kwenye hiyo semina tulivyomaliza, kesho yake nikapokea simu kutoka kwa mtu anajitambulisha yeye ni mbunge wa wapi sijui Mbeya, mama. Nilikuwa kwenye ile semina jana. Kwenye ile semina nafikiri tulifundisha kwa nini maombi hayajibiwi. Sababu ya kwanza ilikuwa ni kusudi. Nikawa naielezea kidogo pointi ya kusudi, kufanya mapenzi ya Mungu. Nilikuwa kwenye ile semina jana, kusema ukweli kila ulichokuwa unafundisha ni kama vile Mungu alikuwa anaongea na mimi. Kwanza kufika tu hapo ilikuwa ni shughuli. Nimeamka nimesema kabisa nataka kwenda. Mara nikaanza nywele zenyewe mbaya, sijaosha, sijaenda saluni. Kuna watu mlikuwa mna struggle kufika hapa. Nikaanza kujipa sababu. Nimekaa bado nasisitiziwa nenda, nasikia huku ndani mzigo wa kwenda. Yaani si rest, situlii.
Mwisho nikaamua kumwambia Mungu, ninaenda lakini napita kwanza saluni ili niwe na amani. Ninaomba uwacheleweshe wale watumishi kule kupanda madhabahuni. God is so sweet. Ukimjua Mungu wako. Saa nyingine tunachelewa kupanda huku madhabahuni, kumbe kuna mtu kaomba kwa. Akasema huwezi amini mlichelewa kupanda madhabahuni. Mimi nafika ndo na nyinyi mnaingia. Ina maana huyu alikusudiwa kabisa. Ndio maana usi underestimate kinywa chako kwenye prayers. Wale ambao mnakujaga kulialia kule Instagram tukiposti sijui da mnaona da kila mwezi, jamani mbona da kila mwezi mnaishia kule Instagram, jamani mbona mmetutenga huku Ruvuma? Umeshai kuomba? Acha kulalamika kule, ingia kwenye magoti, omba, mwambie Mungu tunataka watumishi waje Ruvuma. Hapa tumekuja kwa sababu kuna mmoja aliomba. Ni nani aliomba? Ni wewe? Kweli kabisa ulishaomba? Yes. Yeye ndo anatuambia Kigoma wanawahitaji. Yeye ndo anatuambia Ruvuma sasa, Rukwa sasa, Mtwara sasa. Kwa sababu kuna mtu mmoja aliingia kwenye maombi akasema, Baba mbona sisi? Na sio kuja kulalamika kule, haisaidii. Anasema alivyokuja, yani kila kitu kilichokuwa kinaongelewa ni mimi. Sasa mimi huyo sasa mbunge anaanza kunisimulia. Zamani nilikuwa nakusanya, napita mtaani natafuta wale watoto wa mtaani, wale wanaolala huko nje. Nikifika nawaambia njoeni kesho Heritage Cottage. Kutakuwa na chakula, kutakuwa na wali, soda, pilau, ndizi, tutacheza mziki, kutakuwa na vitu vingi sana, mje tumewaandalia chakula. Halafu namtafuta mchungaji. Wale watoto si wanataka tu chakula. Si mnajua watoto wale wa mitaani wanakuja wanajazana wengi kule ndani. Na kweli anatafuta hall, anaweka meza, viti, anapamba, kunakuwa kuzuri. Anamleta na pasta, watoto wanakula, wanakunywa soda, wanamaliza, wanacheza, wanafurahi. Mwisho pasta anapanda. Anaanza kuwahubiria, kuwapiga neno. Watoto wanaokoka, wanabadilika. Anasema kwa kufanya hivyo ameshatoa wachungaji wawili. Sio kama kuna mtu ananielewa. Wachungaji wawili. Sasa shida inakuja wapi? Kwa nini nimekupigia mtumishi? Niliacha. Na sasa ninajua chanzo cha matatizo yote ninayopitia sasa hivi. Alihama hii barabara akahamia kule. Kumbe ndio maana mtoto wangu so and so 1 2 3 kaorodhesha hapo matatizo anayopitia. Sasa ninaanza upya. Yaani atoke kule sasa arudi kwenye mstari. Nimesema Mungu anakuequip. Si ndio? Amempa ule ubunge kwa makusudi. Kuna mtu ananielewa? Ule ubunge Mungu amempa purposely. Sio apate hela akajenge magorofa kule kwao. Zile hela Mungu amempa kwa sababu yake. Ili akiamua sasa nikakodi ule ukumbi wa Heritage, nikaweke na mapambo na mavyakula, asianze kustruggle. Yeye kazi yake ni hiyo, kuwakusanya wale watoto. Pastor kazi yake ni ile, kuwapa wale watoto neno, mwisho wameokoka, wamepata wachungaji wawili, na angeendelea asingeacha. Labda saizi kungekuwa na wachungaji wangapi, who knows. Lakini ameacha. Alivyoacha na Mungu akamwacha. Simple. Kama barabara Mungu yuko hapa, kahamia kwa shetani yeye mwenyewe. Na Mungu kwa neema yake akamkusanya mpaka akapata lile neno. Inamaanisha asingesikia lile neno, labda uchaguzi unaofuata angekosa hata ule ubunge. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Haujui kile unachotakiwa kufanya, unatembea kama kipofu. Kama hautembei kwenye kusudi, you are walking as a blind man. Hujui hata unakoenda. Unaenda tu utafute leo siku iishe, nile, nivae, ninywe, nifanye nini nini, ndio umemaliza. Furaha kweli inatoka kwenye kufanya mapenzi ya Mungu. Amani ya kweli inatoka kwenye kufanya mapenzi ya Mungu. Hata kama unalala njaa, kama unafanya mapenzi ya Mungu, you have peace. Amen. Mwingine akaja, mtumishi, mimi mume wangu ameitwa kuwa pasta, lakini mimi huyo mke sasa ndiye wa kwanza, sitaki awe pasta. Kwa nini hutaki awe pasta? Sitaki kuwa mama pasta. Sitaki kuwa mama mchungaji. Kwa sababu zake yeye mwenyewe za kimwili mwili. Nini kimetokea sasa? Walikuwa na machunks of lands, malandi makubwa makubwa. Walikuwa na business sijui, walikuwa na kila kitu kimeanguka. Inamaanisha Mungu amewaacha, ameondoa uso wake. Huyu mama alikuja siku moja kuniona, nikamwambia you have no choice. Kila mtu anamjua Yona. Nini kilimtokea? Kuna wengine mnatembea mko ndani ya matumbo ya samaki. Nikamwambia hauna choice. Hauna choice. Mungu akisema amesema. Kwa chagua kama unaona sawa kuishi hivyo unavyoishi, ishi. Lakini tutakufa kwa hasara. Yuko na watoto, wakati amekuja alikuwa ndo anamejifungua fungua na watoto kama watatu au wanne. Ndio watoto ambao wanampa faraja. Nikamwambia hapo, si unaona una faraja? Unajiona una faraja kwa sababu una watoto. Lakini kumbuka unatembea kwenye hii barabara hapa. Anything can happen. Shetani akiamua kuwachukua watoto wanne unaoona ndo faraja yako tena kwa siku moja, anaweza. Kwa sababu Mungu hayuko hapo. Hauna ulinzi. Akashtuka, Nikamwambia Kwa hiyo amua. Namshukuru Mungu. Alirudi kwenye mstari. Na sasa hivi mume wake alishaenda hata chuo cha uchungaji, amegraduate sijui kwa mwezi wangapi. Alinitumia ujumbe amesha graduate. Na wako wanajiandaa sasa, wanamuuliza Mungu aende wakahudumu wapi. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Amen. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Sasa unafanya kusudi la Mungu mpaka hapo ulipofika. Unatembea kwenye kusudi la Mungu au unaendaenda tu kama kipofu? Unaendaenda kama kipofu. Wale wanaoandika andika kichwa cha habari. Sababu zinazofanya watu wasiweze kutambua makusudi yao. Nini kinafanya watu wasiweze kutambua makusudi yao? Namba moja, sababu zinazofanya watu wasiweze kutambua makusudi yao. Namba moja, tamaa za kidunia. Hapa kuna shida. Tamaa za kidunia. Watu wanaendekeza mambo ya kidunia. They are carried away.
Wako bize na mambo ya kidunia. Hawataki kufuata mafundisho ya Mungu, hawataki kusoma neno la Mungu. Wanaendekeza mambo ya kidunia. Wanapelekwa pelekwa na mambo ya kidunia. Ya msingi wao wanaona kwao hayana maana. Wakati wewe uko duniani kwa sababu ya sababu maalum kutoka kwa Mungu, kwa nini usitafute hiyo sababu? Uko busy na mambo ya kidunia yasiyo na maana. Kwa nini? Tamaa za mali, tamaa za pesa, tamaa za ndoa. Mtu yuko busy kupata mali, yuko busy kupata ndoa, anafanya all it takes ili apate ndoa, ili apate mali, ili apate pesa. Tena sasa hivi baba anasema watoto wadogo ndio wanapotea kabisa. Watoto wadogo wanapotea kabisa, wanalelewa kwenye misingi mibovu ambayo haimpendezi Mungu, inawapelekea kuharibikiwa. Watoto wadogo wanajikuta wanaingia kwenye tamaa kwa sababu wamekosa hata misingi ya kiroho. Wazazi wenyewe hawana misingi ya kiroho. Mtoto anaanzaje kuwa na misingi bora ya kiroho? Wazazi wenyewe wako busy na mambo ya kidunia. Mtoto anaanzaje kuwa na misingi bora ya kiroho? Hawalelewi kwenye misingi ya kiroho ambayo ndio inawaweka sehemu salama. Wazazi wako busy na mambo ya kidunia, wanashindwa kuwakuza watoto kwenye maadili mema. Watoto wanaendaenda tu, mwisho wanapelekwa na dunia, wanachukuliwa na dunia, tamaa za kidunia. Mtu yuko busy kwa ajili ya mambo ya kidunia. Kile kinachokula muda wako ni mambo tu ya kidunia. Sababu ya pili, mtu anafuata mapenzi yake na si mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu kila mtu ameachiwa ili awe msaada kwa kila mmoja. Na unapokubali Roho Mtakatifu atawale maisha yako, yeye ndiye atakaye kuelekeza kila kitu. Roho Mtakatifu atakwambia, anaongea. Roho Mtakatifu yuko kwa kila mtu, ila hatumsikii kwa sababu ya kelele zilizokuwepo ndani yetu. Mioyo yetu imejaa kelele, mioyo yetu haina utulivu mpaka Roho Mtakatifu akae. Roho Mtakatifu anakaa sehemu yenye utulivu. Wewe moyo wako kila siku unawaza, kichwa chako kinawaza mume tu, mume tu, mume tu, mume, mume, mume. Ukigeuka huku kila mume, mume, mume. Ndoa, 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 kazi, kazi, kazi. Roho Mtakatifu akiongea utamsikia. Ndani mwako kunapiga kelele. Makelele yanayotoka ndani yako ni makubwa zaidi ya sauti ya Roho Mtakatifu. Wewe uko busy kutafuta maisha, pesa. Mwingine ulali unawaza tu, tafanyaje, tafanyaje, pesa, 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 pesa. Roho Mtakatifu anaongea, haumsikii. Yeye ndiye anayekusaidia kujua unatakiwa upite wapi, kusudi lako ni lipi. Roho Mtakatifu yeye ndiye anayekwambia unatakiwa upite wapi. Anachotaka ni utayari. Kule mwanzo nimewambia ufahamu na utayari. Anachotaka kwako ni utayari. Roho Mtakatifu anataka kikwambia fanya hiki, ti.
Akikwambia acha hiki, tii. Akikwambia pita huku, tii. Akikwambia sio huko, tii. Hapo ndipo anakuongoza na atakwambia kabisa unatakiwa upite wapi, unatakiwa ufanye nini, anachokufundisha unatakiwa utii. Sasa wengi hawajamkubali wala hawamsikilizi wala hawana utayari wa kumsikiliza. Tena wengi wanajua kwamba kuna Roho Mtakatifu, lakini hawataki kumkubali. Kila mmoja anajua Roho Mtakatifu yuko, lakini kuna watu hawana Roho Mtakatifu. Sio hawana Roho Mtakatifu, hawataki kumsikiliza akiongea, wala hawataki kumsaidia awe msaada kwao. Wengine kwa sababu ya mambo ya kidini, dini zao. Ndio maana unaambiwa uwe na maarifa. Jana niliwaambia dini haikupeleki mbinguni. Swala lilikuwa jana mnakumbuka. Kule mbinguni hawasemi haya dhehebu fulani sasa muingie mbinguni, alafu mnaenda wote. Rrrr. Ukristo ni personal relationship. Christianity is a personal relationship between you and Christ. Ukristo ni mahusiano binafsi kati yako na Yesu, sio kati yako na dhehebu lako. Kwa hiyo wengine neno hawalisomi, hawalijui, Biblia hawana, wanaongozwa na misingi yao ya dini, misingi yao ya dini inawapotosha. Mingine Roho Mtakatifu ni lazima tumepewa kama msaidizi wetu. Wengine misingi yao ya dini inawaambia hakuna Roho Mtakatifu, mingine haifundishi, mingine wala haitaki. Lakini kama unasoma Biblia utajua, na Roho Mtakatifu atakuongoza. Roho Mtakatifu atakuongoza kwa sababu yeye peke yake Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Yeye ndiye msaidizi ambaye tumepewa. Yeye ndiye atakwambia wewe fanya hili, fanya hili, pita hapa, iko acha, uko usiende, pita hapa, hivi hivi, 1 2 3. Sasa kama unamkataa Roho Mtakatifu, haujamkubali, hauna utayari wa kumpokea, unaanzaje? Unaenendaje kwenye kufanya mapenzi ya Mungu? Sasa na wengi wanapotea kwa sababu hawatii kile wanachoelekezwa na Roho Mtakatifu. Kuna mwingine anasikia kabisa. Anasikia kabisa. Niliwaambia Roho Mtakatifu anaongea kwa lugha nyingi, viashiria, kukosa amani, amani, sauti, neno. Hizo zote ni lugha. Kuna mwingine unajiona kabisa hapa nimekosa amani, lakini bado una force. Kukosa amani, Roho Mtakatifu anakuambia hapana, acha. Lakini bado una force. Kuna mtu yuko kwenye mahusiano saa hizi hana amani kabisa, na anajua kabisa ndani yake hii amani ni Mungu huyu ananiambia huyu sie, lakini bado ameng'ang'ana hapo. Kuna wengine bado mko hapa, Roho Mtakatifu anaongelesha, hamtaki kutii kwa sababu za kidunia. Huyo yuko kwenye mahusiano anakosa amani, anajipa moyo. Alafu muulize ni kwa nini? Huyo anataka ndoa. Desperation. Alafu wanawauliza kwa nini mnatakaga ndoa? Eti single ladies, kwa nini unataka kuolewa? Hebu mmoja nipe sababu kabisa concrete. Kwa nini? Kwa nini unataka kuingia kwenye ndoa? Una sababu? Ukiwauliza, Unasemaje?
Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwenye sheria ya Mungu, amri zake anasema usizini. Na ili usizini lazima uwe na mume au mke. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 2 anasema kwa ajili ya zinaa kila mwanaume awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Na ndio maana Mungu vile vile akaruhusu hata kwa wajane, ikiwa unaona huwezi kuishi peke yako kwa kosa ili kwa sababu huwezi kuishi peke yako unaweza ukaingia kwenye dhambi ya uzinzi. Kwa hiyo ni bora ukamwomba Mungu akakupa mume ili akamilishe uumbaji wake toka mwanzo kule tuliposoma Adamu na Hawa. Amen.
Amen. Kwa hiyo unataka kuingia kwa sababu ya dhambi ya uzinzi, unaogopa kuishindwa. Unataka kuingia ili uzini, ufanye mabaki kule umeruhusiwa sasa. Sababu ya msingi kabisa ni kwamba Mungu kule mwanzo anasema kwenye Mwanzo 2:18, Mungu akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Huku kufanana, mkaangalia somo la Grace for Singles na the Wives. Huku kufanana sio kufanana kwa sababu ni tall, wewe ni short. Sio kwa sababu mnaendana au mmetoka kabila moja wote ni Wangoni, au kule nyumbani mnaishi ni majirani. Kufanana ni kutimiliza kusudi la Mungu. Nimesema kila mtu amekuja duniani kwa kusudi maalum. Wewe unayetembea kwenye kusudi kama mume, Mungu anakuletea msaidizi, mtimilize kusudi lake. Mtembee wote kwenye kufanya mapenzi ya Mungu. Amen. Amen. Hiyo ndio inaitwa ku compliment. You compliment each other. Mko kwa ajili ya sababu maalum. Kwa ajili yake Mungu mwenyewe. Sasa wengi ukiwauliza kwa nini wanataka kuolewa, atakwambia umri umeenda. Mbona marafiki zangu wote wanaolewa? Wote niliosoma nao chuo wameolewa. Nimeshachanga mpaka nimechoka. Yaani ndio sababu hizo. Au akiangalia kule Instagram watu wana post picha za harusi, basi anachanganyikiwa kabisa. Ndoa ni huduma. Ndoa ni huduma. Ndio maana wengi wanaoenda kwa interest zao saizi wana struggle huko kwenye ndoa. Ameenda kwa expectations. Ukiingia kwenye ndoa ni kwamba unaenda kufanya kusudi la Mungu. Ndio maana unahitaji yule wa kwako wa kufanana naye. Wa kufanana naye inamaanisha mnaendana, you complement each other. Kuendana simaanishi kwamba wewe ni mfupi yeye ni mrefu. Kusudi lake na la kwako, they complement each other. Yeye anakuhitaji wewe kama msaidizi, wewe unamhitaji yeye akusaidie. Mnatembea pamoja mkiongozana. Sasa shida saa hizi Ana Mungu John Mungu amemuita duniani, amemleta aje awe mkulima. Saa hizi yuko na Ana. Ana yeye amewekewa ndani yake karama za kumsaidia mvuvi, lakini amestaki kwa mkulima. Mnaendaje huko ndani? Mtaenenda vipi huko ndani? Hamuendani. Wewe interest yako ni kwa sababu ya mvuvi, uko kwa mkulima. Mwenzako stori zake ni jamani, sasa mashamba saizi ni kupalilia. Wewe unawaza sasa kule zile nyavu kule baharini. Nimetoa mfano rahisi, lakini nazungumzia habari ya kiroho. Amen. Sasa wale single ladies ambao mko desperate mpaka mnafanya mambo ya ajabu, mkiangalia kule Instagram mnachanganyikiwa. Nimewaambia yale maisha ya Instagram ni fake. Usichanganyikiwe. Wewe saizi taka kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, alafu lifanye. Hayo mengine yote yatakuja bila wewe mwenyewe kutegemea. Ndoa, sio pesa, sio vitu gani ambavyo ndio vinawapelekesha, vyote vitakukuta wakati unafanya mapenzi ya Mungu. Anajua kwamba unahitaji. Anajua unahitaji.
Ndio maana anasema neno lake kwenye Mathayo 6:20, utaenda kusoma 25 mpaka mwisho kule 31. Anasema baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji kuvaa, mnahitaji kula. Unafikiri hajui? Anajua. Kwa nini basi uhangaikie kula na kuvaa? Kwa nini ujihangaishe nile nini, nivae nini, ninywe nini? Yeye anataka tu usimame ufanye mapenzi yake. Hayo mengine yote ni ziada. Amen. Yeye anachotaka simama kwenye mapenzi yake, you will never lack. Utaenda kusoma Mathayo 6:25 mpaka 34. Nataka usome 33 vizuri. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ukianza 25 anasema, kwa sababu hiyo nawaambieni. Ngoja twende haraka haraka. Mathayo 6:25. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? 27. Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasongi. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo wa hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? 31. Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Anajua. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa maovu yake. Anataka ufanye yale yanayompendeza yeye. Basi mengine yote utazidishiwa. Amen. Sasa kusumbukia maisha ndiyo ule nini uvae nini. Ndivyo watu wanavyosumbukia sasa hivi. Yaani uko busy unatafuta pesa ili ule, unatafuta pesa ili unywe, alafu mapenzi ya Mungu uyafanye. Wewe uko busy kuyasumbukia maisha. Wakati Mungu kwenye neno lake anakuambia usisumbukie maisha, ule nini uvae nini. Yeye anataka tu uyatengeneze maisha yako, uishi kwenye mapenzi yake. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Mengine yote yanakuja kama ziada. Amen. Yote yanakuja kama ziada. Sasa unang'ang'ania kufanya mapenzi ya kwako. Kile unachopaswa kufanya ufanye. Unachotakiwa kufanya ufanye. Uko busy na ya kwako, mapenzi yako. Sababu ya tatu, kutokuwa na ufahamu. Nilizungumzia kidogo kule mwanzo. Wengi wamefungwa ufahamu. Wengi sana ufahamu wao umefungwa. Na wengine wanakosa utayari. Nimezungumzia utayari. Ufahamu unawafanya hata wasijue kwamba kuna mapenzi ya Mungu, kwamba mimi niko duniani kwa sababu fulani. Hawana ufahamu. Wamefungwa fahamu zao. Fahamu zao zimefungwa mpaka wanaenenda kwenye yale wanayoyapenda wao. Wanaishi tu. Yaani anatembea tu. Anasubiri kesho ije, nile, ninywe, nilale. Kesho kutwa ije, mwezi wa kwanza, wa pili, Disemba. Imeisha. Nile, ninywe, nivae, nimalize.
Mwaka mwingine umeshakuja. Ndio anayoyasumbukia. Na wengine wamefungwa fahamu kwa sababu ya kufuata misingi ya koo zao. Koo zao. Wanafuata misingi ya koo zao mpaka wanashindwa kumwabudu Mungu aliye hai. Wanaenda kuabudu miungu mingine. Kuna watu wanaenda kufanya matambiko huko kwao kila Disemba. Mko huko ndani? Mpo? Ufahamu umefungwa. Hata kama una nauli, utatafuta na kukopa uende kule kwenu, mkachinje ng'ombe, mwanze kuabudu miungu mingine. Kukosa ufahamu. Wako busy na miungu mingine. Wewe ukishajiona unaabudu miungu mingine, automatically hauko kwenye kusudi la Mungu. Kwa sababu utajua kama una Roho Mtakatifu unatembea kwenye mapenzi yake, utajua kwamba sitakiwi kuabudu miungu mingine. Sababu ya nne, wokovu. Wokovu. Sababu ya nne. Sababu inayokufanya usitambue kusudi lako. Wokovu. Wengi wanaishi kwenye vifungo kwa kutokuwa tayari kumpokea Yesu au kumkiri Yesu. Kuna somo la wokovu kule YouTube. Ninamshauri kila mmoja aende kwenye channel ya Anointed Room, nenda kalisikilize vizuri. Liko kwa urefu wake. Wokovu. Wokovu ni kuokolewa, kukombolewa, kuwekwa huru kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Sasa wengi sana fahamu zao zinafungwa, hawajui makusudi yao kwa sababu ya kukosa wokovu. Hawajamkiri Yesu, hawajamkaribisha Yesu kwenye maisha yao. Nimesema Roho Mtakatifu ndiye anayekusaidia kukuelekeza kuenenda. Sasa mpaka umkiri Yesu ndipo Roho Mtakatifu utamuona kwa uwazi zaidi. Kwa uwazi zaidi. Ukimkaribisha Yesu anakuwa dereva wa maisha yako, ndiye atakaye kuelekeza hata kwenye kusudi lako. Kama una Yesu, Roho Mtakatifu anakusaidiaje kutimiza mapenzi ya Mungu? Anakusaidiaje na Yesu hayuko ndani yako? Hatua ya kwanza, mkiri Yesu. Wokovu sio dini mpya. Wokovu sio dini mpya. Ndio maana nimwambia kuna wengine mtakosa mbingu kwa sababu ya misingi ya dini zenu. Dini inayokataa wokovu. Kila mtu mpaka ufike mbinguni lazima upite kwenye wokovu kwanza, kwa sababu yeye ndiye njia inayokupeleka mbinguni. Kama dini yako inakwambia hakuna wokovu, kamuulize Mungu vizuri, rudi magotini, atakufunulia. Na hivi neno ulijui, shida nyingine iko hapo. Hatua ya kwanza, mkiri Yesu kwenye maisha yako. Yeye ndiye atakaye kuongoza na Roho Mtakatifu kutembea na kulijua kusudi lako. Kama una Yesu inamaanisha umefungwa wewe. Utawezaje kuona njia ambayo inakupasa kupita? Utawezaje na uko kifungoni? Utawezaje kutambua kusudi lako? Utawezaje kuyafanya mapenzi ya Mungu? Yeye ndiye njia na ukweli na uzima. Wokovu. Wale mnaoandika, andika kichwa cha habari, mambo ya msingi ya kuyafuata katika kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mambo ya msingi ya kuyafuata katika kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Namba 1, kumpokea Yesu ili akufanye upya. Unapomkiri Yesu unafanywa upya, ya kale yamepita yanakuwa mapya. Mungu sasa anaanza kuhesabia kwa wewe ni mwenye haki. Unapomkiri Yesu, Mungu anakuhesabia haki. Unafanywa upya. Fahamu yako inafunguka.
Warumi 6:18. Warumi 6:18 inasema, tuanzie 17. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Watumwa wa haki. Kujua wokovu vizuri, kama bado hujaelewa, nenda kasome kitabu cha Warumi chote. Anza tu mwanzo mpaka mwisho. Sio kikubwa sana kitabu cha Warumi. Nenda kakisome chote. Kina sura 16 tu. Soma, na wakati unasoma mwambie Mungu, naomba unifundishe. Hasa wale waliojaa udini ndani yao. Nenda kasome kitabu cha Warumi. Kwa hiyo cha kwanza cha kufuata ili kutimiza kusudi ni kumkiri Yesu, kumpokea Yesu. Yuko binti mmoja Dodoma. Alianza tu kwa kufanya prayer marathon. Kafanya prayer marathon vizuri, kamuona Mungu. Akaanza sasa wakati anakuja kwenye prayer marathon anasikia kama anasemeshwa. Kwenye prayer gathering, sorry. Anasikia kama anasemeshwa, anaona msalaba, anapewa msalaba. Akaja kuniuliza ni vitu gani alikuwa anaonaona vitu. Nikamwambia una wito hapo unapewa. Ingia kumuuliza Mungu kusudi lake kwako. Akaingia kuomba hayo maombi hata akiwa nyumbani anashangaa analetewa msalaba. Anarudi tena. Nikamwambia ukiona unaletewa hivyo, piga magoti, nyosha mikono yako juu, mwambie Mungu niko tayari. Nitumie upendavyo. Akarudi akamwambia Mungu niko tayari, nitumie upendavyo. Akaambiwa okoka kwanza. Kuna mtu amenielewa? Okoka kwanza. Kwamba ili kwanza ndo Yesu aingie ndani yako aanze kukuongoza vizuri, unatakiwa kumkiri kwanza. Na akaja akaokoka kwenye gathering. Yuko Dodoma lakini huwa anasafiri mpaka Dar just kuattend gatherings. Uone jinsi alivyo serious. Akaja akaokoka. Alivyokoka sasa Mungu ndo akaanza kujifunua kwa namna ya pekee. Na akamwambia kusudi lake ni nini. Na anamuelekeza cha kufanya. Alimwambia nataka uhudumie wagonjwa. Bertila unatoka Dodoma, unamjua Rose. Alisimama akahudumie. Ninataka uhudumie wagonjwa wangu, uponye. Tena akaanza kumwambia nenda hospitali ya General. Umeona jinsi Mungu alivyo vizuri? Yeye amebaki anamuuliza sasa anaanzaje? Anaanza kwa sababu yeye ni mwanafunzi, anasoma nursing. Sasa anaanzaje? Ndio wale wa kujiuliza naanzia wapi? Roho Mtakatifu akamwambia nenda pale hospitali ya General. Anaanza kuwaza, ile hospitali sasa nikifika pale getini nasema naenda wapi? Nikienda naanzia ofisi ipi mimi? Anaambia wewe nenda. Inamaanisha tayari Mungu ameshapanga kila kitu. Ameshapanga ukifika getini utakutana na nani? Ukitoka pale tayari anamonitor mpaka hatua zako. Ni ukitoka pale next 10 steps utakutana na nani? Huyo ndiye Mungu ameshamwandaa atakaye kusaidia. Akasema naenda, na alikuwa na hofu kweli mpaka siku naenda naambia mtumishi naenda. Naambia wewe nenda. Mungu yuko na wewe. Kwenda pale ni kwamba anaenda kuomba ruhusa ya kuombea wagonjwa. Kwa sababu alishaambiwa nataka uende hospitali ya General. Na kweli ameenda. Ngoja nione kama naweza kutafuta hizo message. Ameenda, anasema kuanzia getini kwenye corridor kakutana sio na mama gani, akamuuliza, akamuelekeza ofisi gani, ameenda kufika kule. Huyu hapa anasema shalom mtumishi, baba ameniamsha salama, naelekea General muda huu. Nikamwambia nenda na yeye, usiogope. Alivyorudi akanipa update. Nimeenda na baba, wakati nakaribia kuingia getini, Roho Mtakatifu akaniambia nipo, usiogope, baba yuko na wewe. Kweli Sasa hivi ninavyosema nipo, usiogope. Usitake na wewe kila saa usikie sauti. Inawezekana wakati unaenda tu unashangaa unapata amani ya ajabu. Sasa usio unaenda unasema unaona unasubiria sauti. Nenda, niko na wewe. Hizo ndo zile neema mbalimbali. Mnakumbuka kwenye definition nimewapa? Neema mbalimbali. Kuna mtu anamsikia Mungu kabisa kama anavyoongea na rafiki yake. Kuna mwingine ndoto, yeye Mungu anaongea naye kwa njia ya ndoto. Mwingine kwa njia ya neno, anashangaa tu amefanya papa papa Biblia, neno hili hapa akisoma, mbona hili ndio swali nilokuwa namuuliza Mungu. Kwa hiyo anazungumza kwa namna mbalimbali. Amen. Hii zinaitwa neema. Ndio maana definition tumesema neema mbalimbali. Anakupa kwa kadri ya mapenzi yake. Amen. Anasema nimeenda na baba, na wakati nakaribia kuingia getini, Roho Mtakatifu akaniambia nipo, usiogope, baba yuko na wewe. Kweli baba alikuwa na mimi. Kwani nilivyofika tu hospitali ni kama kuna mtu alikuwa ananielekeza, fanya hivi, huyu muulize, huyu usimuulize. Baba akaniambia nimuulize nesi mmoja niliyemkuta kwenye corridor. Nikamuuliza, akanielekeza ofisi ya muuguzi mkuu. Nikaenda ofisini, nikawaelezea kilichonipeleka. Lakini nilianza kwa kuuliza utaratibu wa kuombea wagonjwa. Wakanielekeza huo utaratibu, wakaniambia kwamba kuna watumishi wawili ambao ndio wameruhusiwa tu. Ila wamesema naweza kufanya hivi, niwe naenda asubuhi saa 12, nikifika naongea na manesi wa wodi husika, wataniruhusu tu, hivyo nitaendelea na huduma. Ila kwa sasa wapokee watumishi wengine kwa ajili ya kuombea wagonjwa zaidi ya hao wawili. Na hao wawili wameruhusiwa kuombea wagonjwa muda wowote. Baba akaniambia ni ukubali wa utaratibu wa kwamba niwe naenda saa 12 asubuhi kwanza, alafu nichukue namba ya mtumishi huyo kataja hapa, ikiwezekana muda mwingine niwe naenda naye, lakini sasa nianze hivyo. Na akaanza. Na ameanza, akitoka tu akirudi anaambiwa kesho kuna mtoto ana stroke, nenda wodi fulani ya watoto, nimekuleta huku. Message zake ziko nyingi sana, ningeweza kutafuta hiyo message lakini sijui kama nitaiona. Akirudi anasema nimerudi nikaambiwa nimeenda pale kwa ajili ya ule mtoto. Ingawa ameenda kaombea wagonjwa wote, lakini Mungu kusudi lake kwa ile siku ilikuwa yule mtoto. Amen. Sasa huyu angekataa kutii, kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, yule mtoto yule angeenda wapi? Ndio maana nawaambia wengine kuna wagonjwa wanakufa hapo, wewe unatembea na vitendea kazi vya Mungu ndani yako. Hatua ya kwanza, wokovu. Baada ya kumkiri Yesu, Mungu akaanza kujifunua kwake. Roho Mtakatifu yuko na yeye, Mungu yuko na yeye, Yesu yuko na yeye. Anamuelekeza cha kufanya. Na tena akamwambia nimekuita kwa sababu hii. Hayo mengine yote wala sitaki ufanye. Nimekuita kwa sababu hii. Na akiendelea kufanya hivyo, hata kaa akose hata siku moja. Tunarudi kule, usihangaikie maisha, ule nini uvae nini. Ule nini uvae nini. Fanya vya kwake. Fanya vya kwake. Mimi nilikuwa nimeajiriwa, nilikuwa na biashara. Mungu alivyoniita akaniambia acha vyote. Sio kwamba benki nilikuwa na account. Unajua mwingine anaanza kutafuta savings kwanza, naomba Mungu at least sasa naweka kahela, nina uhakika nita survive. Mungu anataka kwenye ile point ambayo benki hakuna hata senti 5, ndio anakuambia acha kazi. Hapo ndo atakutest kwanza utii wako. Kwamba unaenda, hiyo ndio inaitwa imani. Jana niliwagusia kidogo kuhusu imani. Hiyo inaitwa imani, kwamba huoni kule mbele kukoje, lakini unajiachia. Acha kazi, acha biashara, nitumikie. Ndio mapenzi yake yalikuwa. Kule kwingine kote nilikuwa napoteza muda.
Nitumikie. Sasa umeshawahi kuwaza, ningekataa ingekuwaje? Ingekuwaje? Ningedaiwa roho za watu wangapi? Roho za watu wangapi zingepotea kwa sababu mimi nimekataa kufanya mapenzi ya Mungu? Ninajizungumzia mimi, nataka wewe ujitafakari. Chochote kile ambacho Mungu amekuita kufanya, chochote kile. Mpaka saa hizi umepoteza nafsi ngapi? Kwa sababu wewe uko busy na kuhangaikia ule nini uvae nini. Sijasema usifanye kazi. Hakikisha unafanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu anasema yeye. Kuna wengine ni viongozi, lakini Mungu ameweka kuwa kiongozi kwa sababu yake. Yaani Mungu anataka pale pale kwenye level zao za kuwa kiongozi. Kuna wengine wako kwenye ofisi fulani, wengine wanafanya vitu fulani, lakini ni kwa sababu ya Mungu. Amen. Hallelujah. Sasa wokovu ni hatua ya kwanza. Usifuate mapokeo ya dini. Dini haikupeleki mbinguni. Dini haikupeleki mbinguni. Kumpokea Yesu. Namba 2, kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Yaani unamwacha Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Kuwa na utulivu ndani yako. Nimwambia Roho Mtakatifu anaongea kwenye utulivu. Usikubali mahangaiko ya moyo. Utulivu ni kuwa na amani ndani ya moyo. Sio sauti sauti zinakuja tu, jamani pesa, jamani mume, jamani ndoa, jamani kazi, jamani nini, mpaka Roho Mtakatifu haumsikii. Kuwa na utulivu, kuwa na ushirika mzuri na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu awe rafiki yako, atawale maisha yako yote. Yeye ndio anayekusaidia kuenenda kwenye njia anayoitaka Mungu. Roho Mtakatifu yeye ni msaidizi wetu. Yeye ndiye anayeona. Jana niliwaambia macho yetu yana mipaka. Yeye ndiye anayeona macho yake hayana mipaka. Yeye ndiye anayekuongoza katika njia ya kuenenda. Namba 3, kuwa na utayari. Utayari unatoka kwako. Kuwa na utayari wa kuwa na mahusiano mazuri na Yesu. Tengeneza mahusiano yako na Yesu. Taka kwenda hatua kila siku, taka kwenda hatua nyingine. Yaani usiridhike na mahusiano yako na Yesu. Hata kama uko kwenye level gani, usiridhike. Kila siku mtake Yesu mwingine. Taka mahusiano bora na Yesu. Soma neno. Unapokuwa na utayari na unapokuwa na mahusiano mazuri na Yesu, yeye ndiye anayekupigania kwenye maisha yako, kwenye kufanya mapenzi ya Mungu. Kila hatua anakuongoza. Kila unakotakiwa kupita anakuongoza yeye. Sasa kuna wengine wameshajua makusudi yao, wanajua kabisa mimi nimeitwa kufanya nini, mimi niko duniani kwa sababu gani, ila wanapata changamoto ya mahali pa kuanzia. Katika hilo mambo ya kuzingatia, mambo ya kuzingatia ni uvumilivu. Yaani kama Mungu ameshakwambia, wewe umeshamkiri Yesu, umeshamjua Yesu, ameingia ndani yako Roho Mtakatifu, umeshajua kwamba mimi kusudi langu ni fulani, kuwa mvumilivu, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuchukua hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua.
Wewe kama una uhakika Roho Mtakatifu yuko ndani yako, umemkiri Yesu unaye na unamjua Yesu na unajua kusudi lako, basi wewe kazi yako ni kumtaka Yesu zaidi. Usiwe na papara, kuwa mvumilivu. Kuna mmoja akaniambia, mimi najua kusudi langu. Huyu ni mkaka. Mungu alishaniongelesha mara nyingi sana kuhusu kufundisha. Sasa nashangaa nikiita watu, siku ya kwanza walikuja si watu 10, nikawafundisha nikafurahi, Mungu akaonekana, nikawaombea, wakapokea. Siku ya pili wakaja si watatu. Nikaanza kukata tamaa, nikasikia naumia. Siku nyingine naombea watu, miujiza haitokei. Nikasema sasa Mungu ameniacha au? Yeye ndo anakupeleka hatua kwa hatua. Usitake mambo makubwa kwa haraka. Na ni kwa nini? Anajua hatua ya kukupeleka wakati gani. Wewe fuata tu mwongozo wake, wala usitake kufanya kwa sababu unaona fulani anafanya. Vumilia. Kubali Roho Mtakatifu akupeleke hatua baada ya hatua. Usitake kwenda kwa haraka. Kwenda hatua kwa hatua. Inawezekana hata kama umeambiwa kuombea wagonjwa, inawezekana ukaenda kuombea siku moja mgonjwa asipone. Hapo inawezekana Roho Mtakatifu anakufundisha uvumilivu. Sio kwamba huna nani za kuponya. Siku ya pili ukaenda ukamwombea akapona. Ni hatua yeye mwenyewe anazokupeleka, anataka uvumilie na umsikilize yeye. Sasa mwingine anajikuta kwa sababu ya papara anaruka steps. Kuna hatua anairuka, na ukiruka step kuna hatari mbele ya kuanguka. Unaruka step, kuna hatari ya kuanguka kule mbele. Ukiruka hapa kule mbele unaweza ukajikwaa ukaanguka. Ndio maana Roho Mtakatifu anataka uende hatua kwa hatua. Kila mtu anapaswa kuwa na utulivu na uvumilivu. Hizo ndio key. Kuwa na utulivu na uvumilivu. Tulia. Usiwaze nitakula nini, nitavaa nini. Kuwa na utulivu ndani yako ili umsikie Roho Mtakatifu. Ukiwa mvumilivu hata utajua wakati sahihi wa kwako kuanza kile ambacho Mungu anataka uanze. Na kwenye kila hatua unayopita utakuwa naye. Sasa wengi huwa wanaangalia kwa macho ya nje. Wanaangalia wengine wanafanya nini. Yaani wanakopi, wanaiga. Fulani namuona akifanya hivi, mbona mambo yanaenda? Anaiga. Wakati njia ziko tofauti. Anakopi kile anachofanya yule mwingine, bila kujua kila mtu amepewa neema tofauti. Usione yule mwenzako anafufua akiomba watu wanafufuka, maiti zinainuka, na wewe unasema ngoja na mimi niende. Neema ziko tofauti. Neema ziko tofauti. Usiige, wewe taka tu Roho Mtakatifu akuongoze ufanye kile ambacho anataka ufanye. Amen. Usiige kwa sababu fulani nimeona akifanya hivi anafanikiwa, ngoja na mimi nifanye. Hapo umetoka nje ya mstari. Kwa sababu fulani alianza hivi na mimi ngoja nianze hivi, umetoka nje ya mstari. Usifanye kwa kukopi, usitazamie watu. Utajikuta umetoka kwenye mstari, umetoka kwenye sehemu ambayo Mungu anataka uwe. Utakuwa kwenye unafanya njia ambazo Mungu hataki ufanye. Jambo lingine ni kutolijua neno. Wengi sana hawataki kusoma neno. Biblia ziko chini ya mto. Wanataka watafuniwe, wapewe chakula mdomoni, wameze. Biblia kusoma asome. Wengi hawalijui neno. Utalijuaje kusudi?
Wengine Mungu anawafunulia kupitia neno. Utalijuaje? Nimetoka kutangulia, kuna neema tofauti. Mwingine anasikia, mwingine anasikia inner voice, mwingine viashiria kama vya amani, mwingine neno, mwingine majibu yake yako kwenye neno. Wakati unasoma neno tena Roho Mtakatifu anakuongoza, unashangaa hilo neno linakuja hata mara 4 mara 5. Unajua kabisa mimi itakuwa ni kusudi langu. Na ukilijua neno ni rahisi kuenenda kwenye mapenzi yake. Sasa wengi hawana utulivu, wanakurupuka. Kukosa utulivu ni kukurupuka. Unafanya maamuzi kwa kukurupuka. Wakati Roho Mtakatifu anapenda watu watulivu, wanaofanya maamuzi bila kukurupuka. Mungu anapenda utulivu. Mungu anapenda watu watulivu. Mioyo yao imejaa amani. Hata kama umelala na njaa, ndani yako una amani. Hata kama una gari ambalo yule mwenzako anaendesha, ndani yako una amani. Hata kama uko kwenye ndoa na miaka 40, una amani ndani yako. Hata kama una mtoto mwaka wa 7, una amani. Huo ndio unaitwa utulivu. Amen. Sio mwingine mpaka amekonda, amepata na pressure na magonjwa. Kwa nini? Sina miaka 40 sijaolewa. Kwa nini? Nina mwaka wa 5 sasa sina mtoto. Kwa nini? Mbona wenzangu tumegraduate wote wana magari? Kwa nini? Mbona sina kazi na tumefanya wote, tumemaliza wote? Mioyo yao imejaa mahangaiko, hana utulivu. Utamsikia Roho Mtakatifu saa ngapi?
Kuwa wewe ni
Roho Mtakatifu anataka utulivu ili akuandae vizuri.
usiyeshindwa.
Yes, yes.
Na kabila zote za dunia hii zinakujua ya kwamba kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Ndio Baba.
Mataifa yote Bwana yanakujua wewe kuwa wewe ni Mungu